Walikuja kutoka kila pembe ya kaunti hii ya Nyeri katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kabiruini kuadhimisha sikukuu ya Madaraka, kutoka kwa wakubwa hadi wadogo ambao hawakuwa na ufahamu wa siku hii ya leo, kila mmoja akiwa na uchu wa kutaka kutumbuizwa. Viongozi mbalimbali kutoka kambi ya serikali na ile ya upinzani waliwasili hapa kama Wakenya wazalendo, na mgeni aliyekuwa akitarajiwa alipowasili,
Wa majeshi yetu. Makofi! Wapi shangwe na vigelegele?
vifijo na nderemo vikiashiria kuanza rasmi kwa sherehe hizi. Na hapo rais ni sharti akague gwaride ndiposa aketi chini, hii ikiwa njia mojawapo ya kutoa heshima.
Marubani wetu.
Shughuli hiyo ilipokamilika, macho yote yalikuwa angani, ila safari hii sio kwa muda mrefu. Vikosi vya usalama navyo visiachwe nyuma, kila mmoja akibeba zana zake. Na ulipowadia wakati wa kina mama hawa takriban 600 kutoka kaunti hii ya Nyeri, Rais Uhuru akapigiwa vigelegele ambavyo kwa mila ya Gikuyu mwanamume anayepewa heshima na taadhima kuu hupigiwa vigelegele vitano. Na hata ngonjera iliyolenga kuipigia debe Jubilee, mbali na kwamba ilikuwa inausuta upinzani.
Inapaa Uhuru twakupongeza.
Yote hayo yakiwa tisa, kumi ni kwamba Wakenya mtandaoni wameonekana kukerwa na jinsi sherehe za kitaifa zilivyoendeshwa kwa lugha za mama, wengi wakisema hazikuwashirikisha na kwamba ziliwaweka kando wengi waliokuwa wakifuatilia kupitia redio na televisheni. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.